Wale hapo nje. Hakikisha unawekea maji na pumba za kutosha wale washibe, si ndio?
Ndiyo dada.
Na waweke bandani kwa muda unaostahili na usafi humu ndani. Hakikisha tu ndani panakuwa pasafi.
Usijali dada, si unanijua?
Kila kitu, yani kila kitu ukiweke kinapostahili, sawa?
Usijali dadangu.
Na imani nimeacha mtu sahihi, sawa?
Unaniaminia, si unanielewa mimi?
Usijali.
Kama kawaida, mme wa dunia ndio ni wao kama
Mimi hamna. Hivyo utakuwa unakunywa mwenyewe, mimi hamna.
Ewe juu ya hata dunia.
Hivyo ulikotoka huko kunywa umekula kweli wewe? Umekula?
Pombe inashibisha.
Pombe unashiba? Tokea lini mtu akikwambia kwamba pombe unashiba? Hivyo ukiacha tu mpenzi wangu unapungukiwa nini?
Ha! Kama unanishauri kuachana na pombe, na naachana na wewe. Tunaacha pombe na kuacha na wewe.
Kiaje sasa? Kwa hiyo mimi unanifanisha na pombe.
Nagena wandeje Urona vumana zumire Narage gongwa warwa narika asili mpaka kucha kwani Warwa butara nilemeja kuchora sabo Mbona azumire tu. Ngoja kwanza nakugonga kidogo unaona. Mbona sio watu wanashikana mabega hapa. Angalia hapa. Kwa unaharibikaga hapa. Bana kabisa na pesa. Huyu wa wanabeta wewe. Jamaa yupo. Mwanangu. Mwanangu. Ah, nakuja mwenyewe. Hii kitu ni ya muhimu sana.
Oh!
Ah, upo.
Baba, baba.
Mwanangu.
Baba.
Ah, upo.
Tupo, kuja.
Nimekubakisha hapa kidogo.
Usimpe.
Eh?
Usimpe. Sijui uko kama amekula au hajala.
Pombe ina
Hamna. Shemeji, naomba umwache usimpe.
Ngoja kwanza.
Hamna.
Hii bia ina vitu vingi.
Leta, haya leta, leta nipe mwenyewe.
Ah, subiri. Subiri, tumechanganya na ugali huko huko.
Unasikia?
Kwa hiyo akira tu kidogo anashiba.
Pombe.
Hamna. Naomba nisikilize wewe. Naomba nisikilize mimi. Leta.
Sawa.
Leta hiyo pombe nakunywa na mimi.
Ngoja nikupe.
Ah.
Baba.
Haya njoo ukae hapa.
Sasa kama unipendi ninyang'anye.
Nimesha kunyang'anya.
Huyo.
Taratibu sasa.
Unashika vizuri humu bro, usinishike bega.
Taratibu. Ah, taratibu sasa. Wewe Eliza, njoo huku. Sasa ona naye, ona linaye tu mzigo wa pombe. Kaa vizuri.
Mwache,
Acha sasa huyu ajala, sijajua.
afikapo kidogo kidogo tu kidogo tu shemeji, kidogo tu.
Hamna. Eliza, naomba njoo ukae hapa.
Shemeji, kidogo tu.
Sasa shemeji, naomba unisikilize. Hapa nyumbani hapa kuna msala hapa.
Ha.
Naomba mnisaidie.
Msala.
Ndio nataka niongee.
Ulete huo msala.
Mume wangu, hizo pombe sasa uzitulize sasa hivi. Tulia sasa. Jamani.
Shemeji, msala si uoni?
Mume wangu. Kuna shida umo ndani. Naomba unisaidie kimawazo.
Sasa tiririka.
Naomba unisikilize vizuri kabisa. Naongea na wewe. Naomba unisikilize.
Haya.
Ndani mo tuna matatizo humo. Kuna shida iliyotokea leo. Sijui kama unanielewa.
Umetoka shida gani?
Ndio nisikilize sasa. Eliza nimemkuta humo ndani ana mwanamume. Sasa mimi naongea na wewe unasinzia kweli?
Ah, umesema.
Nimemkuta Eliza na mwanamume humo ndani.
Ha, huyo aliza huyo.
Huyu Eliza unayemjua wewe Shem, nimemkuta tena kwenye sofa kabisa wamejiachia.
Ha.
Sasa nataka nikuulize we, Marekani mkubwa, ulishindwa na nini kutoka na mimi?
Hivi nao unayafahamu nao yaongea au unalopoka tu pombe imekuzidia?
Ah, oh.
Hivi wewe ni wa kusema angetoka na wewe? Mimi nakueleza matatizo ya ndani, wanasema angetoka na wewe.
Kanyama. Mtu kaleta mwanaume ndani na mimi nipo. Si ni utovu wa nidhamu?
Sio haki.
We.
Sio.
Tofauti na mimi kulewa, mimi sio boy.
Haya mambo ya Wensamboi hapa tunaongelea tatizo lililokuwepo.
Shemeji,
Nielewe basi mume wangu, mbona uko hivyo?
ngoja.
Ukweli ulivyo.
Ngoja niwashauri. Ngoja. Shemeji. Kama huyu anaweza kuleta mwanaume humu ndani, kwa nini angalia humu humu tu?
Angalia kama nani sasa. Ona wewe naye unashabikia nini?
Ah, sasa hili swala tutalizungumza wawili, si ndio? Wewe toka. Toka. Siku nyingine ukitaka kutoka na mtu niite mimi.
Wewe akuita kama nani?
Namba yangu tunayo.
Ah, mmeshapeana mpaka na namba eh? Na wale wenu nije niwaone.
Sasa hili tatizo lililoko hapa la kifamilia. Twende tutakula ugali wetu baadaye.
Hebu mimi fanye kama mmekataa ushauri wangu, mnipe bia yangu niondoke. Nipeni bia yangu niondoke.
Hii hapa, hii hapa.
Hivyo.
Tupo na siku nyingine.
Haya.
Haya.
Mimi naondoka.
Nenda.
Naenda.
Nenda.
Mwana faida.
Ah, jamani taratibu sasa. Na huko unakwenda utembee taratibu huko.
Utanikuta kule kwa mwana nini kule pale chini.
Mnakuta wapi? Wewe na ona ndani kichwa lako nakubali mnakutana wapi? Kinachokufanya ulie nini? Na bado alijaisha wale wenu mnapeana namba kufanya nini?
Sasa uko wapi kwanza?
Yumo ndani.
Ngoja nikamkute.
Mkute tunaenda wote. Jamani. Nyanyuka basi. Mkiambiwa mwache pombe hamna.
Eliza.
Hello. Anzeni tu kushusha mwenyewe, niko njiani nakuja. Chelewi sasa hivi tu hapo nafika. Haya, anzeni tu kushusha. Aya.
Sema mami, natamani anga mara moja uamke nkuone, sikuwahi kuambia nakupenda kabla uondoke, na inaichoma moyo wangu, inaikwaza nafsi yangu, maana sikupata muda mama yangu na kuomba msamaha wa kosa langu. Sometimes najifungia chumbani mwenyewe, najiliza kama mtoto. Je, najivunia mimi kwa mwana wako wewe kwenye dunia yenye changamoto. Natamani anga mara moja uamke nkuone, sikuwahi kuambia nakupenda kabla uondoke, na inaichoma moyo wangu, inaikwaza nafsi yangu, maana sikupata muda mama yangu na kuomba msamaha wa kosa langu. Sometimes najifungia chumbani mwenyewe, najiliza kama mtoto. Je, najivunia mimi kwa mwana wako wewe kwenye dunia yenye changamoto. Natamani anga mara moja uamke nkuone, sikuwahi kuambia nakupenda kabla uondoke, na inaichoma moyo wangu, inaikwaza nafsi yangu, maana sikupata muda mama yangu na kuomba msamaha wa kosa langu. Sometimes najifungia chumbani mwenyewe, najiliza kama mtoto. Je, najivunia mimi kwa mwana wako wewe kwenye dunia yenye changamoto. Sema mami, natamani anga mara moja uamke nkuone, sikuwahi kuambia nakupenda kabla uondoke, na inaichoma moyo wangu, inaikwaza nafsi yangu, maana sikupata muda mama yangu na kuomba msamaha wa kosa langu. Sometimes najifungia chumbani mwenyewe, najiliza kama mtoto.